Niweze kuwaelezea kwa sababu kuna kila mmoja anaongea kivyake. Wakati baba amefariki, mimi nilikuwa nimeenda South Africa that day. Nikiingia tu namna hii, nimefunga macho, pengine ikiwa imezidi sana 1 hour ama masaa 2, nikapokea simu, nikaambiwa kwa mzee ametuacha. Nikapiga simu, nikipiga simu kila ninayempigia analia. Nikaamua hata hakuna hivi wala hivi, nikakimbia airport, ndege ya kwanza nitakayopata kutoka hapa mimi naenda zangu. Nikifika nikaona dalili sasa hapa hii chama, hakuna chama kikubwa katika Kenya zaidi ya ODM. Nikaona dalili hapa, nikawaambia wenzangu, tusipochagua kiongozi kila mmoja atajichagua yeye mwenyewe. Na nikawapa mfano, nikawaambia wakati baba alipokuwa yuko hai, alipokuwa anaenda AU, aliamua na akasema ya kuwa tuchague mmoja. Hatukuchagua katika wale waliokaa katika kamati kuu, sababu kamati kuu kuna mimi, kuna Simba Arati, kuna Osotsi, kuna Gladys Wanga, kuna nani. Hatukuamua kati yetu sisi. Akasema kwa vile hii kitu ni temporary, chagueni mtu ambaye kwamba hayuko mmoja wenu. Ndio tukachagua Profesa Anyang' Nyong'o. Sasa mimi huyu gavana wenu wa Mombasa, mimi na hikma yangu ndo nikawaambia wenzangu, yule ambaye kwamba mimi naona aweze kushikilia hii period as party leader awe ni Daktari Oburu Odinga. Kwanza ni ndugu yake mzee, pili the party at a time like this, wakati mumefiliwa, you do not need mtu ambaye kwamba ni hamasa. Wakati ule you need sobriety, kichwa ambacho kwamba kimekomaa. Hatuko, ndio maana mimi hata nashindwa wengine wakisema ya kuwa Daktari Oburu ni mtu mzima. Kwani tulisema tunaenda mashindano ya kubeba chuma jameni? Ama unasikia mtu mwingine anakuambia kwa sasa huyu oh sijui ni mtu mzima. Kwani nilikwambia kwa nimeenda kumuozesha mtoto mdogo? See, tunataka mtu ambaye kwamba amekomaa, anajua na anaweza kuweza kutu drive through. Tukaita National Executive Committee katika hoteli iko Nairobi. Hata wengine ambao kwamba sasa hivi wanapinga walikuwa katika huo mkutano. Mimi nikauliza wenzangu, tunaenda kuzika baba, lakini tumeona dalili ya kwa hata baba hajafariki kuna watu wanajiita wao watafaa. Je, sasa hii itakuwaje? Nikawaambia wenzangu hawa, nikawaambia mimi am proposing Daktari Oburu Odinga. Kuna yoyote anayepinga? Na hakuna mmoja alipinga pale. Kila mmoja akainuka na akasema hilo ni wazo kubwa, wazo zuri, hilo ndio vile linafaa. Watu wakapiga makofi hapo. Hata Daktari Oburu alikuwa hajui that we are choosing him to be our party leader. Tukaita Central Committee, amechair Central Committee moja, sijui mbili, sijui tatu. Hakuna mtu anaongea kitu. Tukaita hii mkutano hapa, hii Governing Council iliyoko hapa hapa Swahili Pot. Tukampatia mzee Biblia, kukawa na mafireworks, akaapishwa. Wale waliomwapisha sasa wanasema ya kuwa tulifanya chini ya kinyume ya sheria. Mimi nikauliza, wakati tulikuwa tunapanga yote haya, hii sheria mlikuwa hamuioni nyinyi? How do you tell me that we have made a decision as a party? Kwa sababu baada ya Governing Council next ni National Delegates Conference ambayo itafanyika hii Kasarani. Kwa sababu sasa kila mmoja amekuwa akilia tunataka Delegates Conference, sio? Sasa tunaitisha Delegates Conference, wanalia foul. Wanasema oh, kwa nini mnaitisha Delegates Conference? Wakati tunachagua mtu mnalia foul hivi. Saa nyingine it is very clear and evident ya kwa watu walikuwa wameamua tayari kutoka. What they are after is public sympathy, ile kuonekana ya kuona tulifukuzwa. Lakini sasa mpaka lini urongo utakuja kunini? Ukweli wa maneno, when we were choosing Dr. Oburu, some of you were present in the room, some of you gave him the Holy Bible, some of you were there telling him what to read, na akaapishwa.
Na tukakubaliana ya kuwa mpaka hicho delegates conference. Sasa tunaitisha delegates conference, wengine wanaanza kuyumba yumba ati oh, this delegates conference sijui haiwezi kuwa hivi, haiwezi kuwa hivi. Sasa unajua mimi narejelea kwa ile statement ya marehemu Sharif Nassir, wapende wasipende delegates conference itakuwa. Na wapende wasipende, hiki chama ni cha wananchi. Hii mambo ya kutia hisia watu, kuchom, unajua kila siku wewe unachoma tu nyoyo za watu ati oh, tulifukuzwa, sijui nani alikufukuza? Si ulijishikia virago wewe mwenyewe, sio? Na unajua sio wanaume lakini wanawake ndo wana tabia hii. Mwanamume, ngoja. Ngoja. Si niseme basi, hata sijamaliza. Unajua hawa mwanamume akiwa kila siku yeye anaona ya kuwa yeye ndio kila kitu, akifika anasema ya kuwa mimi nitatoka nyumba, nitatoka nyumba, nitatoka nyumba. Sasa wewe kila siku ukija ukiwa unatisha utatoka nyumba, utatoka nyumba, ile siku ukiona kufuli nje, wewe jua ya kuwa ushatolewa nyumba, sio? Kwa sababu unajua vitisho vitisho pia vasa zote, and we know, we all know ya kwa watu kuna funding, kuna nini inafanyika. Hata unajua mimi gavana wenu na wa mbunge, hata wewe MC wenu tumepigwa matia gas sana. Wewe umesikia wapi ati tumekaa katika mkutano namna hii? Tumekaa hivi hivi. Ati chairman hivi atoke hapa ako na tear gas, kisha ajirushie pale pale yeye mwenyewe, kisha sote tuanze kufanya. Unajua na ile shida ambayo kwamba iko ni hawa jamaa they are not good actors. Wewe hey, hey, na mkutano inaendelea kama nini? Si utafute jingine jamani. Tafuta jingine lile ambalo kwamba hii mambo mnajirushia matia gas ishaitwa na wakati. Mambo kusema mulionea itapita na wakati. Mambo ya kusema nini itapitwa na wakati. Ukweli wa maneno, Machi ikifika, National Delegates Conference tunapiga kura. Daktari Oburu Odinga tunampatia ruhusa, tunamwambia sasa angalia, tunaenda 2027 tuangalie, tunazungumza na Ruto, yes. Na tukizungumza naye, this is what we want for our people. Kama hatuzungumzi naye, tunasema tunaenda moja kwa moja. Ile ambayo kwamba hatukubali kuongea nayo, ile ambayo hatukubali kuongea nayo ni wale watu walituita shareholders, wakajiita wao ni shareholder. Hiyo hiyo, na najua wao hapo ndio wanapolenga wao. I know. Na hii dunia ni ndogo, nawaambia mtakuja kuyaona. Magazeti ni yale yale, redio ni zile zile, TV ni zile zile. Mutakuja kusikia jamaa wameungana ghafla bin vu, ndo mutakuja kujua ukweli wa maneno sasa uko wapi. We know. Tunajua wanataka kuungana na sisi hatuungani. Mombasa hatuungani na yule ambaye kwamba ataleta ukabila katika hii Mombasa na Kenya kwa jumla. Hapa nikiangalia nyinyi nyote mliokuwa hapa mko kabila tofauti, dini tofauti. Mimi wa kwanza nikianza kuungana na watu ambao kwamba wenye kuuza sera za dini, sijui sera za ukabila, ati sijui mimi nitakupa kura za mimi nilipigiwa kura katika area nilopata kura zaidi. Mimi Abdulswamad Sharif Nassir nilipata kura zaidi. One of the areas has the highest concentration of churches. Ile Chuda nilipigiwa kura nyingi sana mimi. Chuda ile kura nilipata, na Chuda has one of the highest amount of churches katika nini nzima. Kuna baadhi ya vituo pale next to churches, kila mmoja aliamua kunipigia mimi kura 100 kwa 100. Hata agent wa yule mpinzani pia alinipigia kura. Hii mambo ya kuniletea ukabila na sijui kutugawanya na mirengo wetu, tuambie mambo mengine. Lakini sasa mimi nawaambia wana Majengo, nyinyi endeleeni, najua tumepigwa vita hapa na pale, lakini tunajua lile tunalifanya.